Kamati ya Bunge ya Uwekezaji Mitaji ya Umma PIC imesema imeridhishwa na utendaji kazi wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC na kutoa maelekezo yenye kuongeza ufanisi wa kukuza shirika hilo. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Jerry Silaa mapema leo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya uwasilishwaji wa mpango mikakati na utekelezaji, ambapo amesema shirika hilo limetekeleza kwa asilimia 100 kufuatia maelekezo walioyatoa mwaka jana. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu NHC Nehemia Mchechu ametanabaisha uwepo wa mikakati ya shirika hilo ikiwa ni pamoja na kufufua miradi iliyokuwa imesimama kwa muda mrefu na kujenga nyumba 5,000 za kuuza na kununua hapa nchini kwa gharama ya shilingi bilioni 466 katika mradi wa Samia Housing Scheme, yani SHS, unaotarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni.
Naitwa Nehemia Kyando Mchechu, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, na leo hii tulikuwa tumeitikia wito wa kukutana na kamati ya Bunge ya Uwekezaji, PIC, Public Investment Committee, Parliament Investment Committee, na ni kamati ambayo walituita ili waweze kujua shughuli zetu tunazozifanya, sehemu ambayo tunaita mipango yetu tulionayo, lakini pia sehemu ambayo tunaweza tukahitaji msaada wao. Lakini tunashukuru pia kwamba katika muda huo walitenga muda wa semina kwa ajili ya kuweza kuelewesha mipango ambayo tunayo kama shirika la nyumba na nini ambacho tunakifanya. Kwa hiyo yote hiyo tumeenda vizuri, kikao kilikuwa kizuri, tumepokea maelezo mengi ya ushauri namna ya kwenda na hususani jinsi gani tuhakikishe kwamba miradi yetu inakamilika, kuhakikisha kwamba mikopo, madeni ya watu tunayakusanya, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaangalia mikopo ambayo itakuwa na riba nafuu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba tunaweza kuzijenga kwa ajili ya Watanzania, kwa sababu pia gharama ya riba inachangia katika gharama ya ujenzi wa nyumba. Pamoja na hilo tulifanya pia semina tukiwashirikisha kueleza mipango tulionayo na ambayo National Housing tunaenda kuifanya. Kwa hiyo katika mipango tulionayo kwa ufupi, tumejiwekea mikakati ya kwenda kuimarisha, kumalizia miradi mikubwa ambayo ilikuwa bado imekwama, lakini pia kuna miradi mipya ambayo tunaenda kuijenga Kawe na Dodoma, lakini pia tuna mpango mkubwa ambao tutaenda kuzindua katika siku za hivi karibuni na kufanyia kampeni rasmi ambao ni unaitwa Samia Housing Scheme, mradi ambao unalenga kujenga magorofa katika miji yetu, magorofa kwa ajili ya nyumba za makazi ambazo zitakuwa zimelenga sana watu wa kipato cha kati na kati chini. Nyumba hizi lengo la mwanzo sisi tuweze kuziuza kwa milioni 150 mpaka labda 180 kutegemeana na gharama halisi tutakayokutana nayo ya ujenzi, lakini zitakuwepo za milioni 90, zitakuwepo pia za milioni 50. Ni milioni 46 lakini na round kama milioni 50. Kwa hiyo tunafikiri nyumba ambazo zitawanufaisha Watanzania wengi sana kwa sababu zitajengwa katikati ya miji katika viwanja vyetu ambavyo ni very prime area, na tunafikiri ni viwanja ambavyo sasa vinatakiwa vitumike vizuri kwa Watanzania ambao watajikuta wako karibu na maofisi yao, makazi na ofisi zao vikiwa karibu, ili pia kuwaondolea gharama za usafiri, lakini pia kuwafanya waenjoy hata maisha yao ya kazi kwa kuwa karibu na familia zao.
NHC ilikuwa inafanya mawasilisho kwenye kamati ya bunge ya PIC, na kikubwa ni kwamba kwanza tulikuwa na maelekezo huko nyuma ambayo ilibidi leo sasa tuje kutoa mrejesho, lakini vile vile tulikuwa tunakuja kuwapitisha kuhusu kuona mikakati yetu kama shirika, nini tunatarajia kufanya na plani zetu kwa ujumla. Kwa hiyo tumewapitisha kwa picha kubwa kulijua shirika kwa miradi mipya ambayo ipo au ile ambayo ilikuwa tunasema stalled, ambayo inatakiwa sasa kutekelezwa kwa upya.
Umesema mlikuwa na maelekezo ni yapi?
Oh, nafikiri sijajua kama hamkuwa kule, ni ile kwamba labda muhakikishe mnafanya ujenzi kwa kutumia gharama nafuu. Mengine ni kwamba kodi mkusanye. Yalikuwa maelekezo kama 8, lakini yalikuwa ni kwa ajili ya shirika nini ambacho tumepresent other time na sasa hivi tunatakiwa kufanya nini. Tofauti si kwamba tunasemea kuna mipya, yani ile ambayo ilikuwa imesimama labda Kawe, Morocco tumekuja kuelezea, lakini hiyo mingine ni mikakati. Sasa nini tunatarajia thereafter tutaleta kwenye soko la nyumba, hicho ndio ambacho kilikuwa kiko presented, ambacho sasa ni miradi ambayo ni nchi nzima, sio mradi mmoja wala miwili, ni miradi ambayo itakuja nchi nzima. Tuna hiyo skimu mpya ambayo nafikiri mtakuwa mmeisikia, Samia Housing Scheme Project ni kubwa ambayo itakuja kwa ajili ya nchi nzima. Hiyo sio tu kwa mkoa mmoja, ni nchi nzima. Hicho ndio kikubwa labda kwenye soko la nyumba, ambapo kutakuwa na nyumba kama units 4,000 nchi nzima. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kitakuwa kinafanyiwa kazi kwa miaka jinsi inavyoenda mpaka tuweze kukamilisha.
Kwanza leo kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma imekutana na Shirika la Nyumba Tanzania National Housing Corporation, na hii sio mara ya kwanza kukutana na shirika hili. Mwaka jana kamati ilikutana na shirika na yako maelekezo kamati iliyatoa. Niseme tu kwamba maelekezo haya yametekelezwa, unaweza kusema kwa 100% kwa sababu yako ambayo yametekelezwa kwa ukamilifu wake, yapo ambayo utekelezaji wake unaendelea. Kwa kwanza ni faraja na ni pongezi kwa shirika kwa kupokea ushauri ama maelekezo yaliyotolewa na Bunge. Lakini la pili, shirika linafanya kazi kubwa ya kujenga nyumba kwenye nchi yetu, na shirika limewasilisha mipango yake ya ujenzi wa nyumba zaidi kwenye miradi ambayo wameipanga na ile ambayo ilikuwa imesimama kuweza kuifufua, na yenyewe ni jambo la kupongezwa sana. Kuna miradi ya Kawe, kuna miradi ya Morocco ambayo labda Watanzania wakazi wa Dar es Salaam kwa wanapita wanaona imekaa kimya. Sasa shirika limekuja na mpango ambao kamati imeridhika kwamba ni mpango unaotekelezeka wa kufufua miradi ile. Lakini kubwa zaidi, ukienda hata kule mji wa serikali Mtumba, shirika limekuwa likifanya kazi ya ukandarasi ya kujenga miradi ya serikali, na kwa hapo Dodoma kwenye mji wa serikali wana miradi ya zaidi ya shilingi bilioni 232 ambayo inaendeshwa kwa faida na faida ile inarudi kwenye shirika. Lakini jambo moja dogo lakini ni jambo muhimu sana ni kwamba shirika hili faida yake yote wanayoipata, hakuna faida ambayo wakiipata kwenye majengo, kwa maana faida kama hii ya ujenzi wa majengo ya ukandarasi, faida ya kama zile tanki project kama ya jengo la makao makuu ya CRDB, wakiipata ile faida hawaiingizi kwenye matumizi ya kawaida, wanaingiza kwenye matumizi ya uwekezaji. Hilo ni jambo ambalo kamati imeliona na jambo la kupongezwa. Na kiufupi kwamba katika kikao cha leo kamati imeridhishwa sana na utendaji kazi wa Shirika la Nyumba ya Taifa, na yako maelekezo tumeyatoa, mengi ni ya kiutendaji ambayo yamewasilishwa kwenye shirika na tunaamini watayafanyia kazi. Maelekezo ya kamati huwa ni in camera kama hivyo vikao vya kamati. Kwa maelekezo ya kamati, maelekezo ya kamati ya bunge kwenda kwa shirika moja kwa moja kupitia kwa mwenyekiti wa bodi, lakini tunasema kwa ujumla maelekezo yake ni maelekezo ya kukuza ufanisi wa shirika. Wajumbe kama wabunge na wajumbe wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, yako mambo ambayo wanayaona haya yakiongezwa kasi yawezekana shirika likapata tija zaidi kwa jicho lao la kibunge. Lakini na yenyewe shirika yako mambo ambayo na sisi kama kamati tumeyasikia na ni wajibu wetu kuwasaidia. Kuwasaidia kama kamati ya bunge kwa mawasiliano yetu na serikali na kupitia kwa msajili wa hazina, lakini kuwasaidia kwa maana ya kila mheshimiwa mjumbe wa ile kamati ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kwenye michango mbalimbali yako mambo ambayo yatakuja bungeni kwenye mjadala ambayo yanaweza kuleta tija kwenye Shirika la Nyumba la Taifa, wabunge nao wanaweza wakayatolea.